Siku moja hivi ilikuwa usiku, baba alikuwa ametoka kijiweni usiku, sasa mimi nikawa nimelala, akafika chumbani kwangu akanigongea dirisha, akasema anaomba nikamfungulie mlango. Nikatoka nje nikawa nataka nikamfungulie mlango, yeye akaruka ukuta ndo akanishika, ndo akanipeleka kipagali hivi alikopanda mama mboga, ndo akasema hivi kwamba ole wako nipige kelele, nipiga kelele ananiua, au ole wako nimwambie mama. Ndo akanitoa nguo, ndo alivyonitoa nguo ndo akanifanyia hicho kitendo. Saa mama usiku akatoka, akawa anakuja kutuangalia sisi, ndo akatoka akakuta mimi sipo, yupo mdogo wangu peke yake, ndo akanitafuta akakuta mimi sipo, ndo akatoka akaenda kuchukua simu, ndo saa akawa anakuja anamulika kule tuliko sisi, ndo akamshika akasema mnaenda wapi? Ndo yeye mama akasema mimi namtafuta mtoto, akasema umefunga mlango, sasa mimi ndo nimerukia huku fence. Ndo akawa anamvuta akampeleka mpaka sebuleni, ndo mimi nikatoka nikaenda chumbani kwangu.
Ilikuwa tarehe 1 saa 5 usiku. Sasa mimi katika familia yangu na kawaida, kwa sababu nina mtoto mdogo wa miaka 3, nina kawaida ya kwenda watoto wangu wote nilikuwa na kawaida ya usiku nikilala nilikuwa naamka kwenda kuangalia kama wapo salama. Sasa na siku hiyo mimi nilikuwa nimeshalala na watoto wameshalala. Nikaamka usiku niende kuangalia watoto. Naenda naangalia naona mtoto mwingine hayupo, mkubwa ambaye ni huyu hapa. Sasa naangalia mtoto ameenda wapi? Niangalie chooni hayupo. Nachungulia jikoni kumefungwa kwa nje. Kuna chumba hivi store kumefungwa kwa nje. Geti limefungwa kwa ndani. Nikasema hapa nimetoka nani? Ngoja nichukue simu. Na maana nikajua huyu binti labda atakuwa ameenda kujisaidia huko nilikopanda mboga. Nikasema choo kipo hapa afu anaenda huko. Ngoja leo ni mbambe. Nikaenda ndani nichukue simu, natoka na simu niende kwenye kipagali huko nilipanda mboga niangalie. Naingiza tu hivi mguu kwenye kile kipagali, naona mume wangu yupo amelala na huyu mtoto. Ndio alivyoniona mimi akaamka haraka haraka akapiga simu ikadondoka chini. Ilipodondoka chini simu kanikaba mimi, unaenda wapi? Nikasema mimi nilikuwa natoka tu nje. Yaani sikuonyesha ile dalili ya kusema labda nimeona kitu kibaya. Kwa sababu ningeonyesha kama nimeona kitu kibaya lazima angenizuru, kwa sababu mume wangu ni mkali. Nikasema mbona upo huku? Akasema nimebisha nimeona hufungui, nimeruka fence. Nikasema mbona mimi sijasikia unavyobisha? Akasema nimebisha nikaona hufungui, kwa hiyo nimeamua niruke fence. Pale mimi nikajishusha. Nilipojishusha akasema, akaingia sebuleni. Akasema bwana unataka kulala, mbona miguu yako ina matope? Ngoja kwanza ufanye ni unawe hata miguu au kaoge. Akasema mimi siogi maji ya baridi. Nikasema maji yapo jikoni ya moto. Nikaenda jikoni. Sasa naenda jikoni naye ananifuata jikoni. Nikaweka maji kwenye kindoo, nikayapooza maji, nikapeleka bafuni. Nikasema maji tayari. Akasema nenda kaninawishe. Mimi nikakubali kwa sababu ni lazima, yani roho yangu ilikuwa lazima sasa kuna nini leo hii? Huyu mtoto huyu. Nikaenda bafuni tuko wote. Nikamnawisha, nikasema tayari. Akasema mbona maji bado yapo mengi? Nikasema mbona tayari? Mimi nikajimwagia na mimi miguuni yale maji. Nikasema tayari twende. Akasema tukeshage huku bafuni. Nikasema we, tukeshe bafuni? Mimi kukaa bafuni haiwezekani bwana, mimi nimechoka. Nimetoka kazini nimechoka, twende tukalale. Unajua saa hizi saa ngapi? Akasema ngoja tukeshe huku bafuni. Mimi nikajivuta, nilivyojivuta kwa sababu yeye alikuwa ameegemea mlango, nikamvuta na yeye kwa sababu alikuwa amelewa muda huo. Nikatoka. Nilipotoka naye akaja akanikimbiza. Nikasema bwana twende tukalale. Akasema mimi siwezi kwenda kulala bila kwenda kuangalia watoto. Nikasema haya sawa. Sasa muda ule mimi anaingia chumbani kwa watoto na mimi ndo nikatoka nje. Nilipotoka nje nikatembea hivi nikaenda mbali mbali kidogo ndo nikaanza kupiga simu. Yaani akili haraka haraka ikaja, ngoja nina namba ya mgambo mmoja hivi. Nikapiga simu kwa yule mgambo. Nikasema uko wapi? Kabla ya mgambo nikapiga kwa mdogo wangu. Uko wapi? Akasema niko nyumbani. Nikasema bila nakuomba uje kwanza mara moja hapa nyumbani. Akasema kuna nini? Nikasema njoo mara moja.
Nikaona yule mdogo wangu kama anasuasua. Nikampigia mgambo yule. Bwana uko wapi? Upo kwenye lindo? Akasema hapana, nipo nyumbani. Nikasema naomba uje nyumbani hapa mara moja. Akasema mbona sina pikipiki? Nikasema yani chonde, naomba uje. Akasema kuna nini? Nikasema nakuomba mwenzio uje mara moja hapa nyumbani, kuna tukio moja hivi, njoo nisaidie. Nisaidie. Yule kaka nikaona yani pale nikaona kama anachelewa. Kumbe yani akili kweli haipo sawa. Kuna nyumba ya jirani, yule baba ni mgambo. Nikaenda mara moja nakimbia. Kufika pale nikambishia yule nani, yule mke wake mama fulani. Akasema abe. Nikasema samahani baba fulani yupo? Akasema ndio. Nikasema bwana samahani, naomba uniitie na shida naye. Kweli pale wakaamka. Walivyoamka nikamuelekeza kilichotokea. Nikasema bwana mwenzio hivi na hivi. Muda huo namuelezea, mume wangu akawa anapiga simu, uko wapi? Nikasema mimi nipo kijiweni. Akasema kijiweni umeenda kufanya nini? Nikasema nimeona umeanza vurugu, kwa hiyo wewe ukilewa unakuwaga una fujo. Mimi nimeamua kuja kulala kijiweni, maana kuna kibanda nafanyia kazi. Akasema utakuwa huko umeenda na kwa wanaume. Nikasema hapana, sio wanaume. Baadaye akasema naomba urudi hapa haraka. Nikasema bwana, kwa sababu wewe una maugomvi mimi siwezi kurudi. Pale akapiga tena simu. Nikakata, nikawa naendelea kumsimulia yule iliyotukia. Ndio pale nikasema bwana tuende tumsubiri huyo mwingine anavyokuja. Naye yule akampigia simu, bwana kwa Mama John kuna tukio, naomba uje mara moja. Ndio yule akawa anakuja. Sasa nafika njia nakapiga simu, nikasema mimi nakuja. Ndio pale sasa, kwa sababu mume wangu mwenyewe yule ni mkatili katili, nikasema wewe sasa ukiwa peke yako hivi tunaweza tukamkosa huyu akakimbia. Wewe ubaki hapa nje, mimi niingie. Pale kwa akawa anapiga simu tayari yeye. Nikasema nipo hapa nje, naomba unifungulie. Akafungua mlango. Akasema he, yani wewe umetoka nje umevaa nguo hii moja. Kwa hiyo ulikuwa kwa wanaume wako ndio unarudi saa hizi? Nikasema hamna. Mbona muda ule nimeona umeanza vurugu ndio maana mimi nimeondoka. Ndio naingia sebuleni, naona huyu binti amekaa. Nikasema wewe umemwamsha mtoto saa hizi. Saa inaelekea saa 6 hii. Na kesho mtoto anatakiwa aende shuleni. Kwa hiyo huoni kama unamnyanyasa mtoto? Mwache mtoto apumzike. Akasema kwanza ulikuwa unaongea na nani? Simu yako niona inatumika. Akapokonya simu. Nikasema mimi nilikuwa naongea na mdogo wangu fulani Joeli. Akampigia simu, akanyang'anya simu, akampigia simu Joeli. Bwana dadako ametoka kijiweni amevaa kanga moja. Kweli sio umalaya huo? Akawa anaendelea. Sasa mimi anapoendelea kuongea na yule kakangu nikawa namuuliza huyu mtoto, "Be, ulikuwa wapi?" Akasema nilikuwa jikoni. Nikasema chumbani mimi nimekuja sijakuona. Jikoni huko unakosema mbona nimefungua mlango hadi nimeingia jikoni sijakuona. Ulikuwa wapi? Yeye pale tayari akaacha kuongea na simu. Akasema unasemaje? Nikasema ni unamuuliza mimi mtoto, nimeenda chumbani sijamuona. Anasema alikuwa jikoni, mimi sikumuona. Akasema nenda kwa mamako umfunulie. Toa nguo wewe, toa nguo. Huyu mtoto nikasema wewe, hivi maneno gani ya kuongea kwa mtoto anitolee mimi nguo kwa lipi? Akasema sasa unataka kusema nimemfanya nini? Na mimi ngoja basi nitoe nguo. Nikasema sio hivyo. Nilivyoongea vile ndo akaanza mimi kunipiga sasa. Kaanza kunipiga, kanidondosha chini, kaanza kunikaba. Mimi nikawa napiga ngoro. Sasa kwa sababu kule nje kulikuwa kuna mtu, ndo akaja anakimbia kagonga mlango. Alivyogonga ndo akanaacha mimi kunipiga, kaenda kumfungulia. Yule mtu akasema, nilikuwa napita hapa, nimetoka kwa bi mdogo kule. Napita hapa naona kuna kelele ngoro nini usiku. Akasema ni huyu mamako mdogo huyu. Hivi alikuwa hivi kijiweni kweli na nguo moja kijiweni. Kwa hiyo sio malaya huo. Akasema sio hivyo. Mimi nitaka nianze sasa kumsimulia yule aliyekuja kunani kusaidia ngoro. Tayari na yule mgambo mwingine akawa ameshafika. Ndio kwa sababu yule mgambo mwingine tulikuwa tumeshamwambia bwana, huku kuna tukio la ubakaji, huyu mume wangu amembaka mtoto. Ndio pale akafika tu akaanza, alipoona tena yule mgambo mwingine, mtu mwingine yule anaingia, akaanza kunani kuwapiga sasa. Alipoanza kuwapiga wakamshika, mmoja akamshika, wote wakadondoka. Walipodondoka ndio wakamfunga na kamba. Ndio tukaondoka kwenda ofisini. Sasa tunaenda ofisini, huyu hapa alivyoona sasa mimi napigwa na akakimbia, akatokea dirishani, ndio akakimbia. Ndio tulivyofika nani kwa mtendaji, mtendaji akasema, nikamuelekeza kilichotukia na wale mgambo wakamwambia, ndio akasema yule nani mtendaji, hii kesi sio ya kwangu, ni kesi ya kituoni. Ndio pale akasema itakuwa apeleke kituoni. Ndio maana mimi nikasema Mtoto yule amekimbia na usiku sielewa ameelekea wapi. Ndio akasema ngoja wewe ubakie, hao hapa waende kituoni, alafu wewe ubaki na majirani msaidie kumtafuta mtoto yuko sehemu ipi. Ndio kweli usiku ule hatukulala, tukatafuta tafuta mpaka kwa bibi yake akawa hamna, kwa sababu baba yake naye usiku nikampigia simu akasema ngoja tusubirie kuche kwanza tuangalie labda atakuwa ameelekea wapi. Ndio hiyo asubuhi mimi maana nasema saa 2 niwahi kufika kituoni, maana nikichelewa kufika kituoni kwa sababu yule mtuhumiwa ameenda bila mlalamikaji, wanaweza wakamtoa nje kwa sababu inaweza kawa mambo ya ukweli au sio ya ukweli. Ndio pale mimi nikasema mwenzenu ngoja niende, kama yule mtoto atakuwa haonekani ngoja niende mimi tu nikaripoti. Ndio kumbe huyu mtoto akawa ameenda kwa babake, babake anaishi Igwachani. Ndio akafika huyu kwa shangazi yake, na shangazi yake sababu babake alikuwa ameshamwambia, ndio akampigia babake, bwana mtoto amefika. Ndio na mimi tayari nikawa nimefika kituoni. Nilipofika kituoni akasema bwana mtoto ameonekana. Na mimi kwa wale maaskari nikasema mtoto amesema ameonekana, akasema haya mlete, mwambie amlete haraka. Ndio akafika pale. Alipofika pale ndio kaanza kumhoji mtoto. Walimhoji mtoto, ndio baadaye yule mtume akawa anakataa, ndio wakasema huyu na shangazi yake na mtuhumiwa wakaenda na polisi, wakaenda Ihanja kumpima kwenye hospitali ile ya wilaya. Wakampima, walivyompima ikaonekana kweli mtoto amefanyiwa vitendo hivyo.
Tunaomba sisi UWT, ndugu yetu mwanasheria pamoja na ustawi wa jamii, msimamie hizi kesi iwe ndo kama sample ya mkoa mzima. Nimesema hii ni sehemu, ukatili ni mwingi sana. Kwa hiyo tuwaombe hizi mzibebe bila kumung'unya maneno, na katibu wangu pamoja na mbaraza tutafuatilia kupitia kwa wanasheria kwamba haki inapatikana kwa wale wahanga wote wa matukio haya mabaya, kama yule wa vipande vya nyama pale Iringa. UWT kupitia mwenyekiti wetu Mary Chatanda tumesimamia UWT na haki imepatikana. Tunamshukuru sana Mary Chatanda na makamu wake Zainabu Shomari. Na sisi sasa mkoa wa Njombe tunataka tuonyeshe mfano kwamba haki ipatikane kwa wale, ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia chafu. Sasa tunatoa tamko kwamba watu wote waliofanyiwa ukatili wa kijinsia, watoto, wanawake na wanaume waliofanyiwa ukatili wajitokeze hadharani ili hatua stahiki zichukuliwe. Naongea hivyo kwamba ukatili sometimes huwa ni two way traffic. Sisi leo tunaongelea wahanga hapa ni mama na mtoto, lakini pia wako wababa wanafanyiwa ukatili wako. Kwa wasikae kimya. UWT, ofisi za UWT ziko wazi, waje waeleze. UWT ni walezi, sisi ni wazazi. Hatuko tayari kuona jamii inateseka huko chini. Baba na mama, kama mmechokana kwenye ndoa, ni bora kila mtu aangalie ni nini cha kufanya kuliko kubaki kwenye ndoa yenye maumivu na kusababisha mauaji. Hivi kwa nini starehe ya nyinyi wanandoa wawili isababishe maumivu kwa watoto ambao sio sehemu katika changamoto zenu? Mlioana kwa upendo wenu, mmezaa watoto na Mwenyezi Mungu alisema mfunge ndoa mzane mkaongezeke. Nyie mnazana mnaongezeka afu mnafanya ukatili kwa kile mlichokiongeza. So mpango wa Mungu. Hatutakaa tuifumbie macho. Sasa waliobaka na kulawiti watoto wetu wafikishwe mahakamani na sheria iweze kuchukua mkondo wake, wasibaki na kesi huko au kufifisha ushahidi kama alivyosema mwanasheria hapa. Jionee huruma hivi vitoto vidogo hivi. Vaa uhusika, wanasema usifeel sympathy, feel empathy. Vaa socks na viatu. Angekuwa ni binti yako.